Nasema CCM inapoahidi inatekeleza, haina maneno mengi. Kazi hii inapoanza mlikuwepo, ilipofikia mmekuwepo, na testi ya maji baada ya wiki 2 kwa maagizo ya waziri itaanza kufanyika. Na hapa mtaalamu ametueleza kwamba Mheshimiwa Waziri alitoa fedha milioni 500 kuhakikisha wananunua mabomba, maji yaanze kupelekwa katika ile mifumo ya zamani ili wananchi waanze kupata huduma ya maji safi na salama. Nani kama CCM? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Sasa mimi kama kiongozi wa chama nipongeze wizara husika chini ya Waziri Comrade Aweso pamoja na wataalamu wote wa mkoa wa Tabora na Urambo kwa kuweza kusimamia mradi huu mkubwa. Kazi hii ni kazi njema, mwenye macho anaona na mwenye masikio anafanya nini? Kama kuna mtu atabeza jitihada hizi, maana yake yeye ndo atakuwa na kipengele, sisi hatuna kipengele. Kazi imefanyika, naomba tuongeze makofi mengi. Lakini jambo la tatu ni wapongeze wakandarasi ambao walipewa tenda ya kujenga mradi huu. Mradi huu umejengwa kwa ubora mkubwa, na uzuri mimi nilikuwa mkuu wa wilaya hii ya Urambo. Huu mradi naufahamu, ninaujua, nimeuishi. Kwa hiyo ulipofikia, Mheshimiwa DC, hongera sana. Usimamizi wa serikali unaonekana kwa vitendo. Lakini watu wa maji RUWASA, hongereni sana. Wataalamu mlioshiriki hapa, hongereni sana. Lakini hongera kubwa ni kwa nyinyi wananchi mlioko hapa, mmelinda vifaa, vifaa vijapotea, na ndio maana mradi umefikia hapa. Naomba mjipigie makofi mengi. Sasa rai yangu moja kwamba mradi huu kwa wataalamu ukamilike kama ambavyo inatakiwa, tena ndani ya muda. Wananchi hawataki kuona haya machuma wala hizi simenti, wanataka maji wanywe, waoge, wapendeze, kina mama wang'ae, kina baba wafurahi. Uongo kweli? Hicho ndo kitu kinachosubiriwa hapa. Lakini mradi huu ni mkombozi. Hapa sasa kwenye taarifa mmesema maji yatakwenda Urambo. Niombe watu wa kijiji hiki wapate maji. Maeneo ambapo tanki limejengwa maji yapatikane. Inawezekana fedha ikachelewa kuja au ikawa ni gharama kubwa, lakini mnakopitisha mabomba mweke DP, mtape DP hata mpaka 10, wananchi waweze kupata maji kabla ya kuvuta kwao, waanze kukinga huku barabarani au maeneo ambayo wataelekezwa, kwa sababu haitakuwa na afya mradi mkubwa kama umejengwa, mwananchi anaona maji yanatoka hapa yanaenda Urambo na yeye mwenye tanki hapati maji, hawatafurahi wananchi. Kwa hiyo maagizo ya chama hilo lizingatiwe, na Mheshimiwa Waziri tutamuona na tutamueleza, lakini nyinyi wataalamu mlioko hapa, hili ni la kwenu. Tengenezeni utaratibu watu wa eneo hili wapate maji ya kutosha, na ninaamini chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Mkanachi, chini yenu kiongozi na watu wa RUWASA, hili jambo linawezekana.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.